Basi kama unavyoona ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia hapa, tuko wasanii mbalimbali, tuko watu mbalimbali ambao tunaelekea Lake Manyara National Park kwa ajili ya kuendelea kusherekea sherehe zetu za kufikisha sherehe zetu za muziki duniani ambayo hitimisho lake inakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10. Basi leo ni siku nzuri ambayo tunaenda kuangalia Lake Manyara, tunaenda kuangalia wanyama na vitu mbalimbali, tunaenda kuangalia utalii wetu Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa wengi kabisa, tuko hapa wengi jamani, oyo kama unavyotuona namna hii hapa namuona Mama Sedekia, hem tuambie unajisikiaje kwenda?
Najisikia vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Kama Mtanzania, hebu tuambie kidogo. Vizuri sana ehe. Lakini hapa tuko wengi jamani, kuna vijana huku nyuma mbalimbali kama unavyowaona jamani, nafikiri wote mnawaona. Yote hii ni katika shamla shamla za kufikia kilele cha siku ya muziki duniani ambayo kilele chake inafanyika tarehe 1 na tuko hapa Arusha ndio tutafanyia kilele chake, na hii imeletwa moja kwa moja na Tanzania Music Foundation chini ya katibu mkuu Stella Joel. Ngoja nione mtu mwingine hapa ambaye naweza nikampa mic. Huyu hapa naweza kaongea kidogo. Karibu kaka. Ehe, mtu ambie unajisikiaje?
Kiukweli mimi nafurahi sana kwa sababu tumepata fursa ya kwenda kuona wanyama na kuona uzuri wa nchi yetu. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana TAMUFO kwa kuorganize hichi kitu, na naamini tutakwenda kutangaza sana utalii wetu kupitia hii safari ambayo umeiandaa.
Asante sana. Basi pia tungependa kufahamu jina lako na itakuwa vizuri pia.
Naitwa Leon Simhenga.
Okay, asante sana. Basi ngoja nimtafute mwingine hapa. Kuna mzee Samata hapa. Tuambie mzee jamani, tuko na wazee pia hapa. Karibu mzee Samata, utuambie unajisikiaje leo unavyoenda Lake Manyara kwa ajili ya kwenda kujionea utalii na vitu mbalimbali vya nchi yetu ya Tanzania.
Vizuri, mambo ni mazuri dada Joyce Ombeni, na hii yote ni juhudi za Tanzania Music Foundation chini ya katibu mkuu Madam Stella Joel. Ukweli ni kwamba mandhari ya Manyara National Park katika kusherehekea hii siku ya muziki duniani inaleta picha kwa wanamuziki kuhakikisha na wao wanakuwa mbele katika kutangaza vivutio vilivyopo nchini mwetu. Kwa hiyo tunajidai Watanzania hatuna wasiwasi chini ya TAMUFO, na nawapa hongera Watanzania wengine ambao wako maeneo mengine wanaosherehekea sikukuu hii ya muziki duniani. Sasa
Asante sana. Kwa kweli inapendeza. Zamani wale wanaelewa zaidi, wale ambao walikuwa wanapenda muziki ya dance enzi hizo. Kwa hiyo tunafurahi pia tuko naye hapa na pia tuko na wageni pia wengine, wenzetu hawa kutoka Kongo nao pia wamekuja Tanzania kwa ajili ya kusherehekea na sisi sherehe hizi za siku ya muziki duniani. Karibu sana kaka hapa, hebu tuambie kidogo unajisikiaje kuja Tanzania na unajisikiaje kuja Tanzania?
Asante sana dada, nashukuru sana kwa kunipa fursa ya kuweza kusema neno moja na kuweka neno moja kwa hii siku hii ambayo tumepewa fursa na TAMUFO kwa kwenda kuona mbuga la wanyama la Manyara, na hii kabisa inatufurahisha sana. Unajua, macho yakiona viumbile vya Mungu, macho yakitazama jinsi Mungu aliumba, inatupatia tena woga wa Mungu zaidi, inatupatia tena maneno ya kumtukuzia tena Mungu. Na hapa tunapaelekea, naamini tutafurahi sana, na tunafurahi sana, tuendelea kufurahi sana, na tutaendelea kurudishia Mungu sifa. Basi sijui kama mama ataongeza tena neno moja, Mama Sifora.
Haya, tunashukuru sana. Tunajiandaa tu kwa hiyo siku, siku nzuri ambayo imetayarishwa kuburudika wanamuziki, kusherekea hiyo siku ya muziki duniani, na tunafurahia kuona mji wa Tanzania jinsi napendeza, mji wa mapendo. Hiyo ilikuwa taraja yetu siku nyingi sana, kuona mji wa Tanzania jinsi wa Tanzania ni watu wa mapendo sana, na Mungu ametufikisha hata kuwaona na kuishi nao na kushirikiana nao na hata kuhudumiana pia. Tunashukuru sana, ndio.
Asante.
Asante sana, tumefurahi. Hao ni wageni wetu ambao wako pamoja na sisi hapa Tanzania. Nimefurahi dada anasema kwamba nafurahi kuona Watanzania ni watu wa mapendo. Hakika kabisa Watanzania ni watu ambao tunapendana sana, na pia hata tunashukuru viongozi mbalimbali wa nchi yetu ambao wamepita, wamekuwa wakitufundisha upendo zaidi sana. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan jinsi ambavyo anatufanya tunakuwa na furaha na amani zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Yote haya ni kupelekea siku ya muziki duniani ambayo hitimisho lake ni tarehe 1 na tutafanyia pale katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid hapa mjini Arusha. Kwa hiyo tunaendelea sana kufurahi na kumtukuza Mungu pia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania kupata fursa ya kupata nafasi ya kusherehekea sherehe hizi mwaka huu, na zimeletwa moja kwa moja na Tanzania Music Foundation. Lakini pia tuwashukuru wadhamini mbalimbali ikiwemo Radio Habari Maalum, nao pia wametuwezesha kufanikisha sherehe hizi. Hapa nyuma kuna vijana mbalimbali hapa wamejaa. Mpo jamani? Nani nimpe hapo aseme kidogo hapo? Ehe.
Kwanza nishukuru Tanzania Music Foundation kwa kuleta tamasha hili, na hilo ndo inatufanya tuende National Park. Cha pili nishukuru pia TANAPA kwa kutuwezesha pia na kutusevu na kuturuhusu kuingia Lake Manyara National Park. Tatu nishukuru pia Radio Habari Maalum kwa kuwa nasi katika safari hii, na pia mwisho niseme utalii wa ndani inaanzia na wewe. Asante.
Kabisa kabisa, utalii wa ndani inaanzia na wewe. Basi niwahamasishe wasanii, na unajua kuna wengine hawajai kufika Lake Manyara, ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo tujifunze wasanii kwamba sehemu kama hizi Tanzania tunatakiwa tuende na pia tuweze kutunga nyimbo mbalimbali kwa ajili ya kusifia utamaduni wetu na mambo mazuri ambayo yapo katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu ametupa neema kubwa sana wa Tanzania, kuna vitu vizuri sana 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 sana. Okay, basi mpaka hapa niweze kumpa mtu mwingine tena aweze kuongea. Au yuko hapa pembeni yangu. Karibu sana kaka, uweze kutuambia unajisikiaje leo kutembelea mbuga za wanyama.
Asante sana. Mi naitwa James Mdede. Nafurahi kuungana na Watanzania wenzangu katika kutembelea hii hifadhi ya Lake Manyara. Na enjoy. Nashukuru TANAPA kwa kuweza kutuwezesha kupata usafiri, kwa sababu naamini watu wengi wanashindwa kutembelea vivutio vyetu kutokana kwamba hawana zile information za kutosha kuhusu gharama za kuingia, issue ya transport, lakini TANAPA wameweza kutupatia usafiri kwa gharama nafuu, tunaweza kwenda kushiriki kuona vivutio vyetu. Nashukuru.
Asante sana. Natamani.